Hivyo katika hali ya unyonge na udhalilifu, hautawahi kunyanyuka juu ya hii daraja uliyokuwa nayo. Asije akadai kwamba yeye pia yupata wahi kama vile Rasul anapopata wahi, lakini tofauti ni kwamba huyu apata wahi kutoka majini ambao wanaiba information na huongeza ukweli na uongo, na Rasul sallallahu alaihi wasallam apata wahi kutoka Jibril ambaye hupata moja moja kutoka Allah na ni ukweli moja kwa moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika kipindi chako nachokienzi Maisha ya Akhera. Tupo hapa ili kuweza kushajiisha na kuelezea na kukuelimisha ili uweze kufahamu mambo mengi ambayo yanahusiana na maisha ya akhera. Mimi nafahamika kama Muhammad Shakombo. Ndani ya studio tupo na Sheikh wetu Sheikh Jamaluddin. Karibu sana, ahlan wa sahlan.
Marhaba, ahlan wa sahlan.
Naam, katika msimu ama kipindi kilichopita tuligusia kuhusiana na swala la Masihi Dajjal.
Naam.
Basi ningependa kidogo tukumbushe na pia niulize, je, yupo hai?
Naam, bismillah, alhamdulillah, thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Tuliweza kuangazia juu ya Masihi Dajjal kwamba ni a'dham fitna, hakuna fitna kubwa Mwenyezi Mungu aliyeumba toka aumbe mbingu na ardhi kama fitna ya Masihi Dajjal. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alitufundisha dua tumwombe Mwenyezi Mungu ili tuweze kuepukana na fitna hii, kama alivyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam katika dua al-mashhur, tukimaliza swala kabla salamu, Allahumma inna a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Masihi Dajjal.
Na kando kuwa ndo fitna kubwa, sababu ya kwamba hii itakuwa ni fitna kubwa ni kuwa atakuja huyu mtu Masihi Dajjal na atadai ya kwamba yeye ni mja mwema, kisha baadaye atapanda daraja atadai kwamba ni mtume, kisha baadaye atapanda daraja atasema yeye ndo Mwenyezi Mungu Mola wetu, waliyadhu billah.
Subhanallah.
Na atakuwa ni mtu alimkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyodai kwamba yeye ni Mungu. Firaun alidai kwamba yeye ni Mungu na akaleta fitna, lakini huyu akija kudai kwamba yeye ni Mungu atapewa vipawa fulani, na tutakuja tutaeleza fitna anayokuja nayo mpaka Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, mmoja wenu akisikia kwamba Masihi Dajjal ametokezea sehemu fulani, asiwe ni mwenye kwenda huko, kwa sababu atajiona kwamba ni muumini, atasema mimi nitaenda kumuonesha na kumthibitishia kwamba yeye si Mungu.
Naam. Allahumma salli wa sallim.
Kisha akifika pale atakuwa ni mwenye kumwamini kwamba yeye ndio Mungu, atakuwa ni mwenye kuleta fitna. Atamwambia mtu nikufanyie nini? Je, nikufufulie wazazi wako? Kisha wanakuja majini kwa sura ya wazazi wako, wanakwambia mwanangu, huu ndo Mwenyezi Mungu, mkubali. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam amebainisha kwamba ndo fitna kubwa.
Allahumma salli wa sallim.
Ndio maana hakuna mtume wa Mwenyezi Mungu aliyekuja ila alikanya watu wake juu ya Masihi Dajjal na fitna zake. Na hata Nabillahi Nuh alayhi salam toka enzi hizo aliwakanya watu wake, umma wake, akawaambia jichungeni, kuna mtu aitwa Masihi Dajjal na ana fitna, jiepusheni na fitna zake. Umuuliza swali, je, huyu yuko hai?
Naam.
Jawabu hili tulipata katika hadithi ya Fatima binti Qais ambayo tuliangazia katika darsa iliyotangulia, na huenda ukauliza zaidi, je, alikuwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Naam.
Hadithi ya Tamim ad-Dari imebainisha kwamba huyu mtu yuko hai na ni mwanadamu kama sisi,
Naam.
na imekuja ishara ya kwamba alikuwa akiishi Madina pia. Kuna mtu hujulikana kwa jina Ibn Sayyad, na watu walikuwa washuku kwamba huyu ndo Masihi Dajjal ambayo watu walikuwa wakimsubiri, ambao watu wanakuwa ni wenye kuogopa fitna zake na wanajiepusha na fitna zake. Sasa kando na hadithi ya Tamim ad-Dari, kuna huyu mtu ambaye alikuwa akiishi Madina, Ibn Sayyad, ambayo watu walikuwa na shaka na yeye, je, huyu ndo Masihi Dajjal?
Pengine tueleze huyu Ibn Sayyad alikuwa ni nani hasa mpaka watu wakadhania kuwa ni Masihi Dajjal?
Ibn Sayyad jina lake ni Abdullah ibn Sayyad, na alikuwa ni Myahudi na alikuwa akiishi katika mji wa Madina, bali alizaliwa katika mji wa Madina na alipata kusilimu baadaye. Na huyu alikuwa ni kahin, mpiga ramli, na alikuwa akifanya kazi na majini, na kana kwamba lileta tashwish katika mji wa Madina, japokuwa alikuwa na mtoto na mtoto wake Umara alikuwa ni katika waja wema, ambaye akaja baadaye akawa ni katika viongozi na walimu wa dini, Bali Imam Malik ibn Anas katika walimu wake ni huyu mtoto Abdullah ibn Sayyad, alipokea hadith kupitia kwake.
Naam.
Sasa huyu Ibn Sayyad asili yake ni Myahudi na alikuwa akiishi Madina, na sababu ya watu kumshuku kwamba huu ni Masihi Dajjal, alikuwa akitabiria mambo na yale anayotabiria yanatokezea, na ikaleta tashwishi kubwa katika mji wa Madina mpaka habari zikamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akataka kuthibitisha.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alitumia njia tofauti tofauti. Mara alienda na Umar bin Khattab kutaka kuthibitisha, mara alienda na Ubay, mara alimtuma Abi Dharr aende kwa mamake amuulize maswali. Na tuanze na shaka waliokuwa naye masahaba mpaka Rasul sallallahu alaihi wasallam ikabidi awe ni mwenye kutaka kuthibitisha huyu, je, ndiye Masihi?
Allahumma salli wa sallam.
Siku moja kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Umar asema Umar ibn Khattab babake pamoja na Rasul sallallahu alaihi wasallam waliambatana na kufuatana, wakaenda mpaka wakawa lengo lao ni kumtafuta huyu Ibn Sayyad. Wakampata akicheza na watoto. Rasul sallallahu alaihi wasallam alimshika kwa mkono. Alipomshika akaanza kumuuliza maswali. Katika maswali ambayo alianza kumuuliza Rasul sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza atashhadu anni rasulullah, je, washuhudia kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu?
Allahumma salli wa sallam. Naam.
Ibn Sayyad akamwangalia Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia ashhadu annaka rasulul ummiyin, mimi nashuhudia kwamba wewe ni mtume, lakini mtume wa watu ummiyin. Ummiyin ni watu ambao wasiojua kuandika wala kusoma. Jawabu lake halikumkinaisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia atashhadu anni rasulullah, wewe wakubali kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Akakataa, hakumjibu. Akasema amantu billahi wa birusulihi. Akawa huyu Ibn Sayyad ni kamba yuoneshwa mambo, ni kamba alikuwa akiona majini, akizungumzishwa na majini. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamuuliza ma tara, waona nini wewe? Ibn Sayyad akasema yatini sadiqun wa kadhib, hunikujia viumbe, moja huniambia ukweli na moja huniambia uongo. Na hao ni majini. Majini yastariquna sam'a, majini hufika mpaka katika mbingu, wakawa wanasikia malaika wanasema nini, mipango ya kesho ama inakuja kutokezea, kwa sababu malaika washaambiwa ni mwenye wanakuja hapa kwenye ardhi kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Katika hali ya malaika kuzungumzishana, majini husikiza, kisha wakarudi katika ardhi, wakaanza kuambia wale wenye kufanya uchawi na wenye kupiga ramli kwamba itatokeza hili na lile, lakini kwa kila jambo moja wanaambia huongeza uongo 99.
Subhanallah.
Wakamtabiria mtu kutatokeza hili, kutatokeza hili. Sasa Ibn Sayyad akasema yatini sadiqun wa kadhib, hunijia mmoja ambao huniambia ukweli na nikisema mambo huwa vile vile, na mwingine huja akaniambia akawa tofauti. Sasa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema khalata alayka al-amr, wewe mambo yamekuchanganyikia. Hakudai kwamba ni Masihi Dajjal. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamuuliza tena ma tara, waona nini?
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Akasema ara arshan ala al-ma, asema naona kiti cha enzi cha ufalme juu ya maji. Na hivi ndo alivyo Iblis, kiti chake cha ufalme iko juu ya maji baharini. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia tara arsha Iblis ala al-bahri wama tara.
Allahumma salli wa sallam.
Akasema Ar-Rasul, wewe basi unaona, waoneshwa ama wapata kuona kiti cha ufalme cha Iblis iliko juu ya bahari, waona nini? Akasema ara sadiqaini wa kadhiban, naona watu wawili wanaoniambia ukweli na mwingine hunidanganya. Hasa katika hali kama hii na maswali haya haijabainika kama huyu mtu ni mpiga ramli, yafanya kazi na majini na mashaitani, ni Masihi Dajjal, kwa sababu atabiria mambo na mambo hutokeza vile alivyotabiria. Kwa hivyo yeye udai. Sasa watu wakasema, kwani huyu ni mtume? Kwa sababu Masihi Dajjal atakuja kudai kwamba ni mtume. Hilo ndo lilisababisha shaka baina masahaba, na habari zake zikaenea katika Madina mpaka Rasul sallallahu alaihi wasallam akataka kuthibitisha hali yake.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Rasul sallallahu alaihi wasallam akamtahini,
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Akamwambia, inni khabbatu laka khabia, kuna kitu nimeficha, niambie ni nini. Yule jini akaanza kumwambia, lakini yule jini alishindwa kutamka kwa sababu ilikuwa aya ya Qur'an.
Okay.
Akasema dukh dukh dukh, alishindwa kumuuliza dukhan. Nilikuwa aya imeshuka katika sura Ad-Dukhan, Mwenyezi Mungu asema fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bidukhanin mubin. Basi Ar-Rasul akamwambia ikhsa falan ta'du qadrak, kaa hivyo katika hali ya unyonge na udhalilifu, hautawahi kunyanyuka juu ya hii daraja uliyokuwa nayo. Asije akadai kwamba yeye pia yupata wahi kama vile Ar-Rasul anapopata wahi, lakini tofauti ni kwamba huyu apata wahi kutoka majini ambao wanaiba information na huongeza ukweli na uongo, na Rasul sallallahu alaihi wasallam apata wahi kutoka Jibril ambaye hupata moja moja kutoka Allah na ni ukweli moja kwa moja.
Wahi. Naam.
Katika hali kama hii, Umar radhiallahu anhu akawa ni mwenye kumwomba Rasul sallallahu alaihi wasallam ruhusa, akasema da'ni ya Rasulullah adrib unuqa, ya Rasulullah, nipe ruhusa huyu kama huenda kama Masihi Dajjal, wacha nimmalize sasa hivi nimpige upanga. Ar-Rasul akasema in yakunhu falan tusallat alayhi wa in lam yakun fala khaira laka fi qatli, akiwa ndiye basi msiogope, mimi niko tapambana naye. Akidai kwamba ni mtume, mimi nitathibitisha kwamba si mtume. Akidai kwamba ni Mungu, nitathibitisha kwamba si Mungu. Kwa hivyo hata usiwe na wasiwasi, hata kuwa na uwezo juu yenu. Wa in lam yakunhu, ikiwa si Masihi Dajjal na ukamua, fala khaira laka fi qatli, hakuna khairi ya kumua huyo. Yeye si Masihi Dajjal, what's the point ya kumua? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kutosheka na yale aliyoona, akataka kuthibitisha zaidi. Siku moja akafatana na Ubay ibn Ka'b, akamwona Ibn Sayyad amekaa chini ya mti, bali amelala chini ya mti wa tende. Na akawa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yamsikia Ibn Sayyad kamba yuaota na yuazungumza na yuasema maneno. Katika hali kama hiyo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamkaribia, akataka kujua yale mambo ambayo anayoyasema katika usingizi.
Allahumma salli wa sallam alayhi. Katika usingizi ni yapi? Pengine tuchukue mapumziko, tukirudi baada ya mapumziko tuelezee haya maneno yalikuwa yapi.
Ahsan.
Naam. Ahlan wa sahlan, asante sana kwa kuweza kuwa nasi katika sehemu hii yetu ya kwanza katika kipindi Maisha ya Akhera. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Tunachukua mapumziko machache, usiende mbali. Ahlan wa sahlan, karibu tena katika sehemu yetu ya pili kwenye kipindi Maisha ya Akhera. Nafahamika kama Muhammad Shakombo, upo ndani ya Horizon TV. Naam, tulikuwa tunaendelea na kisa kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam amempata katika ile sehemu chini ya mti Ibn Sayyad.
Naam.
Tuendelee Sheikh.
Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akataka kuthibitisha huyu je ni Masihi Dajjal. Mara ya kwanza alienda na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, na sasa akaenda na Ubay ibn Ka'b, na akamwona kwamba amejilaza chini ya mti. Imma alikuwa yuko katika usingizi ama alikuwa macho, lakini alikuwa akizungumza mambo, na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hamu ya kutaka kuyasikia yale ambayo anayoyasema. Alipomkaribia Rasul na yuko nyuma yake amejificha, ataka kusikia maneno anayozungumza, ajue mambo halisi vile ilivyo, huu je ndiye Masihi Dajjal ama siye? Kwa bahati mbaya mamake Ibn Sayyad akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapiga fujo, akamwambia mwanangu, hadha Muhammad, Muhammad yuko nyuma yako.
Allahumma salli wa sallam.
Akashtuka Ibn Sayyad. Basi Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, lau taraktahu bayan, lau angemwache tungebainisha, tungejua uhalisia wa mambo.
Sallam.
Na Rasul sallallahu alaihi wasallam pia akawa yatuma masahaba waende wakadadisi juu ya historia yake huyu Ibn Sayyad vile alivyokuwa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam siku moja alimtuma Abi Dharr radhiyallahu anhu, akamwambia nenda kwa huyu mamake Ibn Sayyad na umuulize maswali. Asema Abu Dharr, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'athani ila ummi, alinituma kwa huyu Ibn Sayyad. Qala, akaniambia salha kam hamalat bihi, muulize Alimbeba katika tumbo ujauzito miezi mingapi? Asema nikamjia nikamuuliza, huyu mwanao ulimbeba kwa miezi mingapi?
Mhm.
Qalat, akasema 12 shahra, nimembeba kwa miezi 12, yani mwaka mzima, tofauti na wengine miezi 9.
Mhm.
Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam alipompa jawabu akanituma tena wakati mwingine, salha an sayhatihi hina waqa, muulize huyu alipokuja katika ardhi namna alivyokuwa akilia, ilikuwa kilio aina gani? Kwa sababu mtoto anapozaliwa hulia, sio?
Mhm.
Qala saha sayhata as-sabi ibn shahr, alilia sauti ya mtoto ambaye alikuwa na umri wa mwezi. Baadaye Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwona tena akamwambia, inni qad khabba'tu laka khabi'a, nimeficha kitu, niambie ni nini.
Allahumma salli wa sallam. Mhm.
Rasul sallallahu alaihi wasallam
Allahumma salli wa sallam alayhi.
akawa ni mwenye kuelezwa, akamwambia moja ulichoficha, akamweleza Ibn Sayyad ya kwamba nishajua ni nini, akamweleza sifa. Alafu ya pili ilikuwa aya ya Qur'ani Suratu Dukhan, pia akashindwa kujua, kwa sababu Qur'an ni wahi na mashetani na majini hawana uwezo, kwa sababu walikuwa wakitegemea majini wamweleze, so hilo wakashindwa.
Mhm.
Na hivi ndio ilivyokuwa, na ulama wamekhtalifiana juu yake, bali hata masahaba.
Mhm. Pengine mtu anaweza akajiuliza maswahaba walikuwa wana hisia gani kuhusiana na tukio hili na huyu Ibn Sayyad?
Huyu Ibn Sayyad, kuna masahaba walikuwa wana imani kwamba 100%, 100% huyu ndo Masihi Dajjal.
Mhm.
Miongoni mwao ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, mwingine ni mwanawe Ibn Umar, mwingine ni Jabir. Wote walikuwa na hisia kwamba huyu ndo Masihi Dajjal. Bali Umar radhiyallahu anhu alikuwa akiapa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kana Umar radhiyallahu anhu yahlif inda nabii sallallahu alayhi wasallam anna Ibn Sayyad huwa ad-Dajjal ولم ينكر عليه ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akiwa pamoja na masahaba, Umar radhiyallahu anhu alikuwa akiapa akisema, wallahi huyu ndo Masihi Dajjal, na Rasul alikuwa akinyamaza, wala hamkanyi wala hamwambii lolote, kwa sababu ingekuwa si Masihi Dajjal moja kwa moja Rasul angemwambia.
Mhm.
Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alinyamaza pia, huenda kwa sababu alikuwa bado hajathibitisha, na ilikuwa ada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asijibu bila elimu, kwa sababu maneno yake ni wahi.
Mhm. Allahumma salli wa sallam. Mhm.
Hasa kule Mtume sallallahu alaihi wasallam kunyamaza ikapelekea masahaba kuamini kwamba kweli huyu ndo Masihi Dajjal. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu alikuwa akiapa kiapo akisema, wallahi huu ndo Masihi Dajjal. Yule mwanafunzi wake Muhammad ibn Munkadir akashtuka akamwambia, qult tahlif billah, wa apa kwa jina Allah kwamba huu ndo Masihi Dajjal? Qala na'am, na apa wallahi huu ndo Masihi Dajjal. Kwa nini asema na apa? Inni sami'tu Umar yahlifu ala dhalika inda an-nabii sallallahu alayhi wasallam falam yunkir an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Nilimsikia Umar akiapa kiapo hii mbele ya Masihi Dajjal, mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba huu ni Dajjal, lakini Rasul naye hakumpinga wala hakumwambia lolote. Ingekuwa ni makosa Mtume hangenyamaza.
Mhm.
Sasa wengine baadhi ya ulama wakafasiri kwamba Dajjal ni katika wale Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kadhab, waongo watakaoibuka katika zama ya ummatu Muhammad, na huu ndo mmoja wao.
Mhm. Aha. Oh.
Lakini je, ni Masihi Dajjal? Si hayo ni mengine. Abu Dharr radhiyallahu anhu alikuwa akisema, lian ahlifa 10 maratin anna ibn Said huwa ad-Dajjal ahabbu ilayya min an ahlif maratan wahida annahu laysa bihi. Asema ukiniambia ni ape mara 10 kwamba huyu Ibn Sayyad ndo Masihi Dajjal ni bora kwangu kuliko kuniambia ni ape mara moja kwamba si Masihi Dajjal. Nitakuwa pia mara 10, wallahi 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 ndiyo, wallahi ndiyo, wallahi ndiyo. Sasa masahaba walikuwa wamekinaika kwamba huu ndo Masihi Dajjal.
Mhm.
Bali hata Ibn Umar radhiyallahu anhu alikutana naye katika kijiji cha Madina, katika njia ya Madina, akamwona akaanza kumchokoza kwa sababu alikuwa na imani kwamba yeye ndo Masihi Dajjal. Baadaye jamaa akakasirika katika hasira mpaka mwili ukawa mpana.
Mhm.
Katika hali kama hiyo, baadaye akamwendea dadake Hafsa, na Hafsa binti Umar ambaye ni Ummul Mu'minin, alipomuuliza ulikuwa wapi, akamwambia mimi nilikuwa na Niko njiani nikamwona huyu jamaa, nikaanza kumwambia maneno na akaanza kukasirika Ibn Sayyad. Basi Hafsa akamwambia, rahimakallah ma aradta min Ibn Sayyad, kwa nini wamtakia nini huyo Ibn Sayyad? Mwenyezi Mungu akurahamu Abdullah, mbona usumbuana na watu tena wamuudhi tena wamfanya apate hasira na kuonya tena na kuambia yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kutoka kwa kuibuka kwa Masihi Dajjal itasababishwa na hasira aliyokuwa nayo. Asema nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza juu ya Masihi Dajjal akasema, inma yakhruju min ghadbatin yaghdabuha, kule kuibuka Masihi Dajjal aje duniani itasababishwa na hasira ya hali ya juu aliyokuwa nayo. Na haya yote yalikuwa akifanyika na Ibn Sayyad yajua kwamba watu wanamshuku yeye ni Masihi Dajjal.
Pengine nikuulize hisia za huyu Ibn Sayyad zilikuwa vipi katika tukio lote hili, vile ambavyo Mtume alikuwa akimuuliza maswali, jinsi maswahaba walivyokuwa wakimchokoza mathalan,
Walikuwa zaidi walikuwa wakimshuku, na wengine walikuwa hawana shaka kwamba ndiye, walikuwa shaka takoli ndiye.
wakimshuku Naam.
Na haya yalikuwa akitokezea naye ilikuwa ya mudhi, na kuthibitisha kwamba ilikuwa ya mudhi, Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu asema tulitoka safara moja mimi na Ibn Sayyad tukaenda haji ama ni umra, tutoka Madina tuenda Makka. Asema tukashukia sehemu. Tuliposhukia sehemu, Ibn Sayyad akaja akaleta virago vyake karibu na kwangu. Asema sikupendezwa yeye kuwa karibu na mimi kwa sababu ya shaka tulikuwa naye kwamba yeye ndo Masihi Dajjal. Nikamwambia, waonaje hapa kuna joto, mizigo yako tusiwe sote sehemu moja, waonaje mizigo yako weke chini ya mti kule, kuna kivuli na kila mmoja apate upepo vizuri. Yule hakufikiria kwa ubaya, akapeleka mizigo pale, akamwambia kweli wazo zuri. Baadaye akaenda Ibn Sayyad, akaenda akapata maziwa, akamletea pia Abi Sa'id al-Khudri anywe maziwa. Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu asema, ma bi illa anni akrahu an ashrab an yadi, sikutaka kunywa kitu ameletwa na huyu mtu, japokuwa nilikuwa na kiu. Nikatafuta sababu, nikasema kwamba hawajua kuna joto na maziwa na nini. Huwa akajua kwamba huyu namna ninavyomkirimu yanikataa ni kwamba yanishuku mimi ni Masihi Dajjal. Ibn Sayyad akamwambia, mwenye kutueleza hii ni Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, akasema, ya Aba Sa'id, laqad hamamtu an akhudha hablan fa'u'alliquhu bi shajara thumma akhtaniqu mimma yaqulu li an-nas, yani namna watu wanavyonitia dhiki kwa kuniita mimi Masihi Dajjal au kunishuku na wengine kukata kauli kwamba mimi ndiye Masihi Dajjal, nimetamani nichukue kamba nifunge kwa mti na nijifunge kwa shingo nijue nitoke katika hii dunia. Kisha akamwambia, ya Aba Sa'id, kwani wewe hujui hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akimsifu Masihi Dajjal? Kwani huna elimu hiyo? Alasta min a'lami nnasi bihadithi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, si wewe unafahamu hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ni mjuzi zaidi. Qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa kafir wa ana muslim. Ar-Rasul alisema kwamba Masihi Dajjal ni kafir, macho yake imeandikwa kafir, na mimi ni Mwislamu. Akaleta hoja ya kwanza. Awalaysa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa aqimun la yuladu lah, Je, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam si alisema kwamba Masihi Dajjal ni aqim, ni tasa, hapati mtoto? Waqad taraktu waladi bil Madina, na mwanangu nimemwacha Madina, mwajua. Hoja ya pili. Hoja ya tatu akasema, awalaysa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu al-madinata wala Makkah, Je, si Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba huyu haingii Makka wala Madina? Waqad aqbaltu min al-Madina wa ana uridu Makka, na mimi nawe tumetoka Madina pamoja tuenda Makka kufanya ibada ya haja wa umra. Akampa hizi hoja zote. Abu Sa'id radhiyallahu anhu asema hatta kitu an a'dhuru, yani alinizungumzisha mpaka nikawa na imani naye, nikawa na huruma naye.
Karibia nimwambie si hata nisimudhi tena lakini ye mwenyewe baadaye akajichongea. Ibn Sayyad akasema, ama wallahi inni la a'rifuhu wa a'rifu mauliduhu wa aina huwa al'an. Asema Abu Sa'id al-Khudri, roho yangu ilipolainika nikaona kwamba kweli mpaka yeye ataka kujiua, nikawa na imani naye. Allah akamtamsha akasema, wacha lakini nikwambie juu ya Masihi Dajjal, namjua na najua pale alipozaliwa na hivi sasa najua yuko wapi.
Subhanallah.
Abi Sa'id akakasirika akamwambia, tabba, naambia wewe una laana, niache.
Ameona ni kama amemcheza shere.
Sasa huku yamwonea huruma, kisha baadaye amekuja kuharibu kila kitu. Bali akasema, ama wallahi inni la a'lamu al'an haythuhu, wallahi najua sasa huu Masihi Dajjal yuko wapi, mimi na habari na najua. Waarifu abahu wa ummahu, na namjua babake nani na mamake nani. Kisha akamwambia, ayasurruka annaka dhaka arrajul, je, ungependa wewe ndo uwe Masihi Dajjal? Akasema, law urida alayhi ma kariht, leo ningepewa fursa niambie kuwa Masihi Dajjal singekataa.
Subhanallah.
Sasa huyu ndio Ibn Sayyad. Masahaba wakawa na shaka kubwa juu yake na ulama wana shaka kubwa juu yake, je, huyu ndiye ama siye?
Amasia. Na pengine nikitaka tu kufahamu katika ile hali ambayo Sahaba Umar alikuwa anaapa, je, kuna hitilafu yoyote katika kauli iwapo kwamba ni sawa au si sawa kuapa katika jambo ambalo pengine hana uhakika nalo?
Umar radhiallahu anhu kuapa kwake, ulama wamefasiri ya kwamba maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, watakuja baada yenu Dajjal. Dajjal wengi watakuja. Katika msimu uliotangulia tulitangaza alama za kiyama ndogo ndogo, tukasema wataibuka Dajjal takriban 30. Sasa ulama wakafasiri kiapo chake kwamba huu ni Dajjal, na kweli alikuwa ni Dajjal, alikuwa ni mwongo, mpiga ramli, afanya kazi na majini, akitabiria watu mambo na huwa na mengine hayawi. Sasa kwa msingi huu ndo wakafasiria kwamba yeye ndo Dajjal, lakini baadhi ya masahaba wakafasiri kwamba kiapo chake na Mtume kutomkanya na kutomkataza ni kwamba huu ndo Masihi Dajjal mwenyewe. Sasa hii imeleta tatizo kubwa sana baina masahaba, bali hata baina ulama. Lakini kuna mambo ambayo pia yatia ishkal zaidi, yenye kuleta tatizo zaidi. Kufa kwake huyu Ibn Sayyad, ilipotokezea vita katika mji wa Madina Al-Harra, alikosekana huyu mtu. Ghafla akaibuka katika mji Asfahan, na Asfahan ni mji ambao masahaba walipoenda wakapata nusra, walikuwa wakitoka wakienda kununua vyakula na vitu ambavyo wanavyohitaji, na wenyeji katika mji huo walikuwa ni Mayahudi wako mpaka leo wako. Na Asfahan iko Iran. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alieleza kwamba akitokezea Masihi Dajjal moja kwa moja atapata wafuasi 70,000 Mayahudi kutoka mji wa Asfahan, na mpaka leo wako wengi katika mji huo. Siku moja wale masahaba baada ya kuikomboa mji ule ikaingia katika dola ya Kiislamu, wakawa katika hali ya kwenda kununua bidhaa na vyakula. Siku moja wakaona Mayahudi wanafurahi, wakasema mfalme wetu amekuja, yule ambaye tutarajia kwamba atakuja kuwashinda Waarabu na ataturudishia sisi uongozi. Wakiangalia wakimpekua pekua, ghafla muona ni Ibn Sayyad ametoka Madina.
Naam, pengine katika dakika moja tukimalizia malizia tupatie matarajio ya kipindi kijacho.
Katika matarajio ya kipindi kijacho ni kukata kauli, hasatan katika hii kisa cha mwisho niliyotaja Ibn Sayyad kupatikana katika mji wa Asfahan na Mayahudi kufurahia na kusherekea kwamba amekuja mfalme wetu tulikuwa tumsubiri. Je, huyu kweli ni Masihi Dajjal ama siye? Kisha tutaangazia mengi juu ya huyu Masihi Dajjal ambayo insha Allah tutajua kwa undani juu ya fitna zake na shari yake.
Naam, shukran za dhati Sheikh kwa kuweza kutupatia elimu hii. Natumai sote tumeweza kupata machache katika mengi ambayo Sheikh ameweza kuyagusia, na katika sehemu yetu hii ya leo kwenye kipindi chetu cha tano Tungependa kubwaga nanga hapa, ila kabla sijaenda, ningependa tu kuwashukuru wale wote ambao wameweza kukiwezesha kipindi hichi kukifikisha hewani na kukipata wewe pale ulipo. Kabla sijadondoka, ningependa kuwapa maneno ya kalamu yangu. Ewe mfariji wa hamu, usitufishe ila sisi Waislamu. Ewe mwingi wa rahma, wazazi wetu warahamu. Ewe muqallibal qulub, tujalie moyoni istikamu. Ewe Azizu, twakuombea tuepushe jahannam. Maasalam.